Tulikuja Azam Complex kwa lengo moja tu la kufuzu kwenda hatua ya makundi, na hilo tumefanikiwa. Ilikuwa haiwezekani kwa namna yote ile Simba asiende hatua ya makundi, japo tumefuzu kwa mbinde, lakini huo ndio mpira wa miguu. Na katika siku ambayo wanasimba tumeenjoy ile ladha halisi ya mpira wa miguu ni siku kama ya leo. Yaani unakaa unautafuta ushindi, unausubiri ushindi na hatimaye unaupata ushindi. Mechi ilikuwa tough, very tough one. Na kusema kweli sisi kama Simba tunasikitika, tumempoteza mpinzani halisi kwenye hatua ya makundi. Light Power Dynamos angeingia hatua ya makundi, angeenda kuleta upinzani mkubwa sana kwenye hatua hiyo na hatimaye kuifanya ligi mabingwa kuzidi kunoga. Lakini bahati mbaya, pamoja na ubora wake, amekutana na Master Simba Sports Club, tumemnyoa, amekwenda nje. Kama kuna mtu yoyote alifikiria Simba angeweza kutolewa na Power Dynamos, huyo ndio mwehu wa kwanza. Simba Sports Club, tunapohitaji jambo letu hakuna wa kutuzia. Captain John Bocco katika nyakati ambazo watu wameshakata tamaa, lakini Bocco anatumia ukongwe wake, anatupeleka hatua ya makundi. Tupo group stage hivi sasa, tunasubiri kuona tunapangiwa nani kwenye kundi letu.
Ahmed, utani umeanza mitandaoni, shetani katoka, mganga hoi. Unazungumzaje mambo hayo na kauli ambayo inaendelea kwamba mnashinda watu hawana furaha? Kuna nyakati unaona mashabiki wanarusha chupa.
Tumeshinda ndio jambo muhimu. Wanasimba walitutuma twende tuingie hatua ya makundi na tumeingia hatua ya makundi. Usitegemee Power Dynamos wangekuwa wepesi. Kama tungeweza kuwafunga kwa wepesi tungeweza kufanya hivyo, lakini kwa ugumu waliokuwa nao tumeweza kufuzu kwa ugumu huo huo. Na kumbukeni huyu Power Dynamos hajatoka kwenye nchi yenye vita, kwamba hajacheza ligi sijui miaka 4. Huyu yupo kwenye mashindano ya ligi ya kwao, na miongoni mwa ligi bora barani Afrika ni pamoja na ligi ya Zambia. Kwa hiyo ni mshindani halisi, lakini yote kwa yote amekutana na watu wenye uwezo wa kutimiza malengo yao. Simba tumetimiza malengo yetu, tupo hatua ya makundi hivi sasa. Una furaha au una furaha, umenuna, umekasirika, lakini mnyama yuko hatua ya makundi. Tunakwenda kujiandaa kumsubiri nani tunapangiwa naye.
Wewe umefurahishwa na namna ambavyo timu yako imecheza?
Malengo yalikuwa ni kuingia hatua ya makundi. Lazima uende kwa malengo. Malengo ni kuingia hatua ya makundi. Tumeingia hatua ya makundi, au kulikuwa kuna lengo nyingine? Tumeingia hatua ya makundi, tumeshinda, tuko zetu hatua ya makundi. Iko tu kimemfurahisha kila mwana Simba.
Imani ya mashabiki kwa golikipa wenu unawaambia nini katika kuikithirisha?
Ya bado hawajamwamini kwa sababu amecheza mechi tatu kama sikosei, ameruhusu mabao matatu. Kwa hiyo kwa wanasimba ambao wameshazoea kuwa na golikipa ukuta kweli kweli, hapa kidogo wanapata mashaka. Lakini ukiangalia nature ya goli la leo huwezi kumlaumu bwana Ayoub. Ukimtazama yule mshambuliaji amechukua mali katikati ya uwanja, akasogea, akadribble, akasogea, akachagua, akapiga, likawa goli. Kwa hiyo kabla ya kumlaumu Ayoub, unaangalia yule mtu ile nafasi ambayo aliipata na akaweza kufanya maamuzi. Yote kwa yote bado Ayubu anabaki kuwa mlinda mlango bora, na hii leo ametupeleka hatua ya makundi.
Mimi nimetosha. Nini cha mwisho nini nitakwambia wana Simba?
Wanasimba, hili limekwisha. Tunaondoka sasa kwenda Mbeya, kwenda kumfuata Tanzania Prison, mechi nyingine ngumu hiyo, lakini tunakwenda kupambana kuchukua alama tatu kwenye ligi kuu ya NBC. Baada ya hapo kuna safari ya Singida kwenda kumfuata Singida Fountain Gate. Tukimalizana na pilika pilika hizo za ligi kuu, tunarejea kwenye African Football League ama Super League. Wanasimba, tuanze kujiandaa sasa na African Football League.